Yangu kuwa tunao wakati wa kubadilika. Yuko mfalme mmoja miongoni mwa wafalme wa ardhini, mfalme mmoja miongoni mwa wafalme wa ardhini alitawala kwa muda mrefu sana, lakini baadaye akawa umri umekwenda na mrithi wa kumrithi hana. Mrithi aliyekuwa naye ni binti wa kike, mtoto wa kike mmoja tu ndiye aliyekuwa naye. Kwa hiyo wa kike kurithi ufalme haiwezekani. Lakini yule mfalme alikuwa ni mtu, alikuwa ni mcha Mungu. Akawaambia viongozi wake kwamba nahitaji mtu nimuozeshe mwanangu, lakini mtu huyo awe ana sifa ya ucha Mungu. Waziri mkuu akamuuliza, huyo mtu ni nani? Mfalme akasema, huyo mtu utampata msikitini usiku wa manane, watu wakiwa wamelala, yeye anaswali usiku. Kwa hiyo nendeni msikitini, mkimkuta mtu usiku wa manane anafanya ibada, wakati watu wamelala, yeye anafanya ibada, basi huyo ndiye anasifa kuwa mtoto wangu mimi mwenyewe. Basi moja katika masiku akatoka waziri mkuu na baadhi ya walinzi wa mfalme wakienda katika msikiti wa jirani ya pale kwenda kumwangalia, je, kuna mfanya ibada msikitini usiku mwingi? Kwa bahati mbaya siku ile wanakwenda kuangalia msikitini kuna mfanya ibada, kuna mwizi wa mtaani pale alikwenda kuiba. Kwa bahati mbaya siku ilikuwa mbaya kazini, akakosa vya kuiba. Wakati anarudi akaona msikiti, akakuja niingie humu, bwana kaibada feni au amplifier, akajichoma msikitini usiku mwingi. Sasa wakati yuko mule na wale waliokuwa mfalme nao wamefika, yule bwana akapiga hesabu za haraka haraka, nikimbie nitoke na wapi, mlango umefika kwa ndani. Akaona njia nyepesi ya kufanyaje tetee ni kusimama kwa kile kibla na akafunga swala, Allahu akbar, katika kibla akafunga swala bila kuwa na udhu, akafunga swala yule bwana. Wale bwana wanaingia, walipoingia ndani pale wakasema, mashaallah, akasema rajulun akthara salati ala an-nawm, yule mtu mfalme aliyemsema ndiyo huyu mtu ambaye amekithirisha swala usiku, wenzake wote wamelala, yeye anaswali usiku mwingi huyu. Mashaallah, huyu kijana ndio mfalme alikuwa akimtarajia kijana kama huyu. Basi yule bwana akasema tumsubirie, kwa sababu nifanye ibada, tumngojeni ya swali mpaka amalize. Akawa amekaa anamsubiria yule kijana na swali. Yule bwana akitoa salamu anaona anamngoja aswali tena, akitoa salamu anasubiri aswali tena. Basi sasa anachelewesha bwana, wakamchukua. Walipomchukua yule bwana akahisi kwamba huenda akaonekana labda kaja kuiba kule msikitini, kwa hiyo wamemchukua, wamemshuku ni mwizi, wakaondoka naye. Basi ikawa alfajiri imefika, kumwambia mfalme, bwana, yule kijana ulimtamania katika uhai wako wote aje aoe binti yako ni huyu bwana. Tumemkuta usiku wa manane anafanya ibada, watu wote wamelala, yeye ndiye anafanya ibada usiku mwingi. Mfalme akamwambia maneno matatu kama sio mawili, uzawijuka ibnati watakunu sharikan fi mulki. Akamwambia yule bwana, nitakupa binti yangu, nitakuozesha binti yangu, lakini pia utakuwa mrithi wangu baada ya mimi kuondoka duniani. Yule bwana akastaajabu kwanza, imekuwaje mfalme tu from nowhere akaja kumchukua na kusema nitakuwa mfalme baada ya mfalme kuondoka, atanipa mwanawe. Akamwambia kwa sababu nilikuwa na mtu wa aina wewe muda mrefu sana, ambaye watu wamelala usiku, lakini yeye afanya ibada. Nimesema hotuba yangu ni we have time to change, tunao wakati wa kubadilika, ndio maana tunachikisa. Yule bwana akamwambia mfalme, ngoja nipishe kwanza. Ni mfalme subiri, akatoka nje peke yake, anaongea kwa nafsi yake, ya Rabbi, kwa swala ile feki, kwa swala ile feki bila kuwa na udhu, swala ambayo sikutegemea kwa swala ile, yani yeye alikuwa ni sababu ya kujificha kwa serikali ni mwizi.
Akaswali swala ile, basi akawa ni mfalme baada ya mfalme kuondoka. Je, ingeswali swala ile kwa bora ingejibadili ya Rabbi. We have time to change. Tunao wakati wa kubadilika.